Tunaanzia katika nyumba ya Hipisi. Katika chumba chake mbele ya kioo, Hipisi ikawa inaweka vizuri nywele zake. Hipisi inaitwa Kamila, na hapa Kamila hayuko peke yake, amemwalika bebi wake. Bebi mwenyewe anaitwa James. Kuna jicho ambalo silo la kawaida hata kidogo. Kamila akawa anamtizama James. James akaangalia mazingira yote ya hiki chumba, kiukweli akastajabishwa nayo. Sikutegemea kabisa kama chumba chako kitakuwa kinafanana kama hivi. Unamaanisha nini? Kamila akamuuliza James, je, unaniamini? James akacheka kwanza kimahaba, kisha akamjibu, kwa nini nisikuamini? Leo tafurahi basi. Sawa. James akaendelea kummezea mate Kamila, leo ninataka nikupe vitu vya kiufundi. Oh, mbona unazidi kunitamanisha sasa? James na Kamila wakaendelea kutizamana macho ya kiugwadu-gwadu. Bibie Kamila akaweka kitanda chake pembeni, akapiga hatua chache kukisogelea kitanda, kisha akachukua kitambaa chenye rangi nyekundu ili amfunge machoni James. Sasa upande wa pili, vitu vya kishetani, vitu vya kichawi vikaanza. Shoti sio shoti, vimbora sio vimbora. Hatujamwona vizuri kwa sura, ila kwa mavazi yake tu inaonekana kabisa huyu ni mwanamke. Sasa huku kwa James, yupo kwenye mapenzi nchokonoe, mapenzi ni uwe. Kamila akamkaza vizuri kitambaa kwenye macho ya James, alafu James mwenyewe ameweka mikono juu kama amesarenda hivi, yani ametii amri. Mpaka hapa hata mimi mwenyewe sijui Kamila anataka nini, lakini James pia hajui leo anaenda kupewa vitu gani vya uvunguni, kwa maana penzi mpaka mnafungana vitambaa. Labda atakuwa anapewa vitu vipya vya watoto wa 2000. Kamila akawa anaendelea kumpigisha shoti James. James anaona hapa ndo yale mapenzi aliyokuwa akiyatamani, maeksi zake wote ni mbuzi tu. Kamila akamvua shati James. James anasema chochote atakachotaka Kamila kumfanya, mwanaume yupo tayari kuvipokea. Sasa upande wa pili kwa yule mwanamke shetani, jini so jini, kibwengo so kibwengo, yupo na mtungi wenye damu inayochemka mpaka inatokota. Huyu mwanamke akawa anaendelea kuroga, lakini ukiangalia vizuri mdomoni damu inachuluzika kama udenda vile. Turudi huku kwa James, mapenzi kunoga. Kamila amechukua pingu akaanza kumvalisha James. James akaanza kumuuliza Kamila, mpaka pingu tena? Kuna nini tena kinataka kuendelea? Haya ni mapenzi gani? Kamila akamtoa hofu James, vya leo atakavyompa asiende kuhadithia watu. Kamila akaendelea na zoezi lake la kufunga mikono ya James kwa pingu. Basi Kamila akahakikisha anaufunga mkono wa pili wa James. James haelewi hiki ni nini ambacho anaenda kupewa leo. Baada ya kufunga mkono wa pili wa James kwa pingu, sura ya Kamila ikaanza kubadilika, ikawa tena sio ya mahaba, ni sura ya roho mbaya. Kumbe kabla ya yote haya kutokea, tayari Kamila alikuwa ameshaandaa zana yake ya kazi. Ana bonge la kisu mkononi hapa. James anaendelea kumuita Kamila, yuko wapi? Mbona yuko kimya ghafla? Kamila akamtoa hofu James, awe mtulivu, vitu vizuri vinaenda kutokea sasa hivi. Kamila akaanza kukipitisha kisu katika mwili wa James. Sasa James ndo akili zikaanza kumjia, mbona kama ni kisu hiki? Mbona sikia kama kitu chenye ncha kali kimeanza kupita kwenye mwili wangu. Unajua wewe sio wa kwanza kukufanyia hivi. Ngoja kwanza, unamaanisha nini? Usijali, nakupa pumziko la milele. Kamila akanyanyua kisu huku kwa yule shetani, naye akazidisha maombi. Cheki jicho hilo. Kamila akamkita nacho James, damu kama zote. Kamila anamuita jini aipokee hii damu. Huyo jini mwenyewe akashtuka. Kamila akabadilika macho, akaona macho ya kishetani. Huku kwa jini hili hapa limeshaipokea damu. Damu ikafika kwenye kibuyu cha huyu jini. Jini kazini kwake, aenjoy, ajilambe. Kamila akaendelea kuwasiliana na jini, akamwambia jini kuwa leo ameipata damu safi kabisa, damu haina hata UTI. Jini likafurahi, damu ya leo haina mbambamba, ni amazing.
Baada ya siku kadhaa kupita, tuje katika jiji jingine. Usiku wa manane, huyu binti akawa anapita kati kati ya korido ya nyumba yao, lakini TANESCO wameshafanya yao, umeme umekatika na unarudi na kukata. Lakini huyu binti ni muoga, kuna mtu kama amemuona hivi mbele yake, akawa anajaribu kumsemesha. Huyo mtu huyu hapa amekaa chini anacheka vibaya. Ghafla huyo mtu akapotea, binti akazidi kuogopa. Ghafla huyo jini likarudi. Huyu hapa ni mwanamke, ila sura hauwezi kuijua vizuri. Dada wa watu ndo akazidi kuchanganyikiwa, we nani? Jini likachukua damu kwenye kibakuli na kuanza kuinywa. Jini likanywa damu mpaka likashiba, likawa linamwaga damu chini. Cheki mambo hayo. Dada wa watu ndo anazidi kuvurugwa, ameganda asijue cha kufanya. Jini lilivyomaliza kutoa hii action likayeyuka. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Huyu binti akashtuka kutoka usingizini. Huyu binti anaitwa Zara. Unaambiwa hapo Zara ameloa kwa jasho mpaka kwenye nguo yake ya ndani. Lakini Zara akiwa anajiuliza nini maana ya hii ndoto, akapokea ujumbe kwa njia ya simu kutoka kwa kaka yake aitwaye Brian. Huu ujumbe kutoka kwa Brian unasema kuwa huyo wifi yake mpya ni mzuri kwa tabia, ila atampigia baadaye waongee vizuri. Siku ikaisha kama hivi, kukapambazuka. Brian mwenyewe ndo huyo hapa anapiga mswaki. Brian na Zara yule aliyeota ndoto jana tu ni mtu na dada yake, na wapo wawili tu, baba na mama yao tayari walishafariki. Lakini cha kushangaza, Brian anamvideo call Camila, na mimi na wewe tunajua Camila ni nani haswa. Kama kawaida yake, Camila yupo bize na kitana chake anachana nywele. Una uhakika unataka nije? Kwa maana ninavyojijua ninakoroma sana. Hilo jambo dogo sana, hata usijali. Brian akaendelea kuoga, lakini kumbuka bado hawajatoka kwenye video call kati yake yeye na Camila. Kwa hiyo Camila anaona kila kitu ambacho Brian anakifanya, na Brian bado anamuona Camila kwa njia ya simu. Camila akawa anamtamani sana Brian. Bado upo online? Brian, Brian we! Embu ngoja kwanza, huyo ni dada yangu, nitakupigia baadaye. Sawa, nasubiri. Baada ya Brian kukata simu na kwenda kumsikiliza dada yake ambaye ni Zara, Camila akaanza kubadilika. Kumbe hakuna cha kumtamani Brian wala nini. Hapa ana mpango wa kupata damu kama ilivyo kawaida yake. Baada ya muda tunamwona Brian yupo na Zara chumbani, na hapa wameshaandaa mizigo tayari kwa safari ya kuelekea kwa Camila. Wakiwa kwenye mazungumzo ya hapa na pale, wakati Brian anamalizia kujiandaa, Zara akamwambia kaka yake kuwa kuna mashaka nayo juu ya Camila, kwa maana jana usiku ameota ndoto mbaya inayomuhusu huyo Camila. Zara, umeshaanza sasa, haujawahi hata kumuona. Hata mimi hiko ndo kinachonishangaza, ananipa hisia mbaya tu, sijui kwa nini. Una wivu tu, nishapata mpenzi kabla yako. Kaka, nipo serious. Hivi huoni ni jambo gumu sana, hujawahi hata kumuona na leo tu unaamua uende kukaa kwake? Upo sawa kweli wewe? Unajua akija hapa nitakuwa natumia kiasi gani? Huenda atatumia nusu ya mshahara wangu, ila mimi nikitoka hapa nikaenda kukaa kwake anakuwa amenipunguzia gharama. Halafu ni siku 4 tu, lakini unaongelea kama ni wiki vile. Hebu punguza pressure bwana. Yaani kila nikifikiria hii safari moyo wangu unakataa kabisa. Ninahisi kabisa atakuwa anahusiana na kitu cha ajabu. Yaani moyo wangu unaniambia hivyo kabisa. Tatizo lako Zara, huwa unaangalia mamovie ya kutisha huko kwa Heavy Movies. Camila ni mtu mwema na anaijua dini kabisa. Brian akaendelea kuulegeza moyo wa Zara asiwe mwepesi kuamini kuwa Camila huenda anajihusisha na nguvu za giza. Basi maandalizi ya kuelekea huko nyumbani kwa Camila yakaanza. Safari ikaanza kutoka hapa nyumbani kwa kina Brian na Zara na kuelekea katika jiji jingine ambapo Camila anaishi. Hatimaye wakafika katika nyumba anayoishi Camila. Wote wawili wakashangaa kuona Camila anawezaje kuishi katika jumba lote hili. Camila mwenyewe huyu hapa akaja nje kuwapokea wageni wake. Camila akampa kumbato Brian na baada ya hapo akaanza kumsalimia mpenzi wake. Brian akamtambulisha Camila kwa dada yake kipenzi ambaye ni Zara. Camila akamkumbatia Zara, lakini Zara mwenyewe moyo wake unaogopa kinoma. Baada ya hapo Camila akachukua vitu vya wageni wake na kwenda kuviingiza ndani. Wakiwa sasa wapo njiani wanataka kuingia ndani, Zara akaangalia dirishani akaona kivuli cha mwanamke anayetembea kwa spidi sana. Zara akamuita kaka yake na kumuonesha pale dirishani Kuna mtu amemuona ambaye si wa kawaida. Lakini kwa bahati mbaya sana Brian haoni chochote. Anaona mbona pale dirishani hakuna mtu. Ikawa ni vigumu sana kumwamini mdogo wake. Bado Brian anaamini huenda Zara anaogopa tu, ndio maana anaona haya mauzauza. Brian akaanza kumuona huyu mdogo wake anaanza kumpanda kichwani, akamlazimisha waingie ndani. Kufika ndani, bado Zara anaonesha kutokuwa na imani kuwepo katika hii nyumba. Brian akazidi kumsisitiza mdogo wake aache kufikiria vitu hasi, hapa ni sehemu salama kabisa. Lakini walipokuwa anataka kuzidi kusogea, Brian akashtuka. Hapa kuna mwanamke ambaye yupo katika wheelchair, haongei, hasogei, hanyanyui kiungo chochote, yupo ametulia tuli. Huyu dada anaitwa Rosemary, kifupi tunaweza kumuita Rose. Kwa haya mapicha yanayoendelea ndio yanayozidi kumfanya Zara aendelee kuvurugwa. Lakini mtu na dada yake wakiwa wanaongea, Camila akaja. Camila anawaambia hii familia kuwa huyu dada mnayemuona hapa chini anaitwa Rosemary, ni dada yangu mkubwa, mpole na mtu mwema sana, lakini kama unavyoona maisha yamemnyima furaha yake. Samahani sana sikukwambia toka mwanzo. Zara, twende nikakuonyeshe chumbani kwako. Huyo Zara mwenyewe sasa bado ana kitete, bado hana amani kabisa. Brian akamtaka Zara aende chumbani kabla hajabadilika hapa. Baada ya muda, Brian na Camila wapo chumbani. Brian anamuuliza Camila, mbona tangia waanze mahusiano mpaka leo hii hajawahi kuambiwa chochote kuwa Camila ana dada yake, tena yupo katika hii hali. Camila akamwomba radhi Brian amsamee na hajawahi kumwambia kwa sababu alitamani afike kwanza hapa nyumbani kisha ndo amwambie na amuone. Huenda angemwambia kabla hajaja hapa, Brian angebadilisha mawazo, asingekubali kuwa mpenzi wake. Brian akamtoa hofu Camila, kama kupenda boga ni lazima upende na ua lake. Kwa hiyo hata angemwambia hii issue ya Rose, basi angempokea katika maisha yake na angeendelea kumthamini kwa sababu Rose anamata sana kwa mpenzi wake ambaye ni huyu Camila. Baada ya haya maneno matamu, chakula kimeshaandaliwa. Zara, Brian, Camila na Rose wote wapo mezani. Zara anakula chakula chake kiwoga-woga tu kutokana na hofu alionayo. Chakula hakipandi kabisa, lakini sio kwa kaka yake ambaye ni Brian. Anaubonda vizuri kabisa ubwabwa. Brian akampa maua yake Camila. Hakika chakula ni kitamu sana, ni siku nyingi sana hajawahi kula chakula chenye ladha kama hiki. Camila akayapokea maua yake kutoka kwa Brian, kisha akachukua chakula alichokiandaa kwa ajili ya dada yake ambaye ni Rosemary na kuanza kumlisha. Lakini Zara muda wote ana wasiwasi tu. Camila akamlisha chakula Rose, na palipoonekana pana uchafu katika mdomo wa Rose, kwa kupitia kidole chake Camila akamsafisha vizuri dada yake. Hivi kila siku ndo huwa anakula hivi? Ndiyo, hiki ndo chakula chake. Chakula chake ni lazima kiwe katika maji maji hivi. Mfumo wake wa chakula wote umeharibika. Kwa ukimpa chakula kigumu utakuwa unamuumiza sana. Kwa hiyo hawezi hata kunyanyua mkono wake na kujilisha. Ni lazima akae na wewe ili aweze kula. Ndiyo, kama unavyoweza kumuona hawezi hata kujitingisha. Lakini haya maswali yakaanza kuonekana kumkera Camila. Wakiwa wanaendelea kupiga msosi, Zara akachukua glasi ya maji ya kunywa na kuanza kunywa. Zara akiwa anaendelea kunywa maji, mkono wa Rose ukajisogeza. Zara akadondosha glasi kwa uoga. Usijali, usijali kabisa, nitasafisha baadaye, naamini utakuwa umechoka kwa sasa. Hivi Zara una shida gani? Nimemuona kia Mungu amesogeza mkono. Ni uoga tu Zara, hebu acha zako. Mimi, wewe na Zara tu ndio tumeuona huu mkono uliposogea. Lakini Brian haamini kama mkono uliweza kusogea, anaamini mdogo wake ni muoga tu. Camila akauchukua vizuri mkono wa Rose akaurudisha sehemu yake. Baada ya kula sasa, wakwenda kulala, wakaenda kulala, wakuja chumbani kufanya vyao, wamekuja chumbani. Camila anamwambia Brian anapenda sana anavyomwangalia, lakini pia anavyomkiss. Brian akawa anamsifia Camila kwa uzuri wake, upole na namna ambavyo anamjali dada yake. Camila anamuuliza Brian ni kwa nini Zara anaogopa kiasi hiki? Brian anamwambia Camila, Zara huwa anaangalia mamuvi ya kutisha na ndio maana anaogopa Ovyo. Oh, kumbe Camila anasema lakini amempenda sana Zara jinsi alivyo. Kwa hakika hapa amepata wifi. Huyo Zara mwenyewe yuko hapa chumbani kwake, lakini ni anaogopa vibaya mno kuliko kufunga jicho lake alale. Anaona ni bora akae anachezea simu usiku mzima. Zara akiwa anaendelea kuperuzi, likaja lidubwana, lijini, lishetani lipo nyuma ya Zara, linamtamani vibaya mno Zara. Zara kugeuka nyuma, jini likapotea. Kuko salama kweli hapa? Zara akaamua ingie kitandani ajilaze tu, huenda akiwa anachezea simu usingizi utamkuta hapo hapo. Zara akiwa anachezea simu usingizi ukaanza kuja, akaanza kusinzia. Zara akiwa amejilaza, jini lipo nyuma yake na lenyewe limejilaza. Hili lijini likaamka na kuanza kumpapasa Zara. Hapa anatamani aufukue huu ubongo, aichukue hii damu ya huyu binti. Tuje upande wa pili kwa Camila na Brian. Muda huu wawili hawa ndio wanaanza kupelekeana moto. Bwana we, hawa wawili wakiwa wanafanya yao, huko kwa Zara bado kazi anayo. Leo atajuta kukanyaga hapa. Hili jini likaamua lianze na unyayo wa Zara. Jini limependa miguu ya Zara. Jini huyu akafungua miguu ya Zara na kuanza kuigusagusa. Jini likafurahia miguu ya Zara. Jini likaendelea kuipapasa miguu ya Zara, hususan kwenye unyayo. Lakini Zara akashtuka kuja kuangalia ni nani ameigusa miguu yake, haoni mtu. Zara akaamua achukue begi lake na atoe socks, huenda labda ni baridi linampiga kwenye unyayo. Zara akavaa socks zake vizuri, kisha akarudi tena kulala. Zara anapitiwa na usingizi. Jini bonge la mama hili hapa kama kawaida. Jini bado linaipenda miguu ya Zara. Akaanza kuivua socks miguu ya Zara, mguu mmoja baada ya mwingine. Baada ya hapo jini huyu akaanza tena kuitekenya nyayo ya Zara. Zara akashtuka usingizini kuja kuangalia kwenye miguu, socks hazipo. Mungu wangu! Zara akaanza kuona hapa kuna tatizo. Mara kukaa kidogo, hodi nasikika. Anayepiga hodi ni nani hatajulikani. Zara akaanza kuuliza, ni Brian, Camila, nani mwenzangu? Lakini hakuna mtu yeyote aliyeitika katika hao waliotajwa. Zara akashuka kitandani, akanyata taratibu taratibu kwenda kufungua mlango. Kufungua mlango, hakuna mtu aliyepo hapa nje ya mlango aliyekuwa anapiga hodi. Zara akajaribu sana kuita huku na kule kama kuna mtu yeyote atakayeitika, lakini bado kukawa kimya. Zara akiwa anaendelea kuita, hii hapa mikono ya jini ikamgusa Zara. Hey! Kugeuka nyuma hakuna mtu. Jamani, Yesu wangu, hiki nini tena jamani? Zara akafanya chap chap ampigie kaka yake ambaye ni Brian. Huyo Brian mwenyewe sasa muda huu ameshikilia zigo la Camila, anampelekea moto Camila. Hiyo simu anaisikiaje? Zara kazi anayo. Sasa simu ya kuomba msaada kwa kaka yake haipokelewi na anaita watu hawaitiki. Anafanyaje? Zara akaanza kukimbia kwenda kuomba msaada. Zara akakutana na dirisha, na nje ya hilo dirisha kuna sauti inatoka kana kwamba kuna mtu yupo nje. Kwa uoga wa hali ya juu, Zara akasogea mpaka kwenye dirisha kwenda kuangalia kulikoni. Zara anafungua dirisha, analikuta jini linafagia usiku huo manane. Sasa leo ndo kwa mara ya kwanza Zara analiona ili jini live. Jini anafagia kiwanja taratibu taratibu, mara chap limekuja upande huu, mara chap limekuja upande huu. Mama yangu, leo Zara ataongea ni kwa nini maharage kwenye makanda sio mboga. Jini likamwangalia Zara, huku kwa Camila naye akapata ishara, ila ndo hivyo anapelekewa moto. Zara anageuka nyuma, lile jini fanya usafi hili hapa lipo na fagio lake. Zara akapiga ukunga akakimbia zake. Jini fanya usafi linaona hapa bado kidogo nikishamfagia huyo binti, likaanza kucheka.
Zara akaja mpaka kwenye chumba cha kina Camila ambaye yupo na Brian muda huu anapelekewa moto. Sasa baada ya kupiga hodi, ikabidi Brian aache kila kitu akae sebleni na mdogo wake ampe sikio. Zara anamwambia kaka yake kuwa ametoka kuona mambo ya ajabu, mauzauza, ushetani sio ushetani. Lakini Brian akamtuliza dada yake asiwe mwepesi kuamini kwamba kuna ushirikina au kuna nguvu za giza. Brian anamwambia Zara kama anajihisi ni yeye tu anayepitia haya matatizo ya kusumbuliwa na nguvu za giza, mbona Rose yupo amelala? Mambo kwa ushahidi bwana. Camila akaamua walete Brian na Zara mpaka kwenye chumba cha Rose wamuone Rose alivyolala. Wakaja kweli wakamwona Rose amepumzika, amelala na ni wajuzi. Wote walipotoka, Rose akainuka. Kumbe huyu Rose ndio jini lenyewe. Zara akarudi chumbani kwake na kujilaza. Zara alipolala tu akaanza kuhisi kuna mtu anagonga tena hodi. Zara akashtuka. Zara akaanza kuita mlangoni, je, kuna mtu labda anapiga hodi? Zara akajaribu kuuliza, je, ni nani yupo mlangoni? Lakini kimya. Ghafla mlango ukaanza kujifungua wenyewe. Zara akachukua simu haraka haraka aanze kumpigia kaka yake Brian ili apate msaada. Zara akajaribu sana kuita kuomba msaada. Zara akapiga sana kelele, linaloingia ni jini Rosemary. Yupo katika kiti cha wale walemavu, wheelchair. Huyo kaka mtu mwenyewe ambaye ni Brian, muda huu yupo anadinyana na Camila. Pole ya Zara, hapa simu haiwezi kupokelewa. Zara akajitahidi sana kuita kuomba msaada, lakini hakuna mtu yeyote aliyesogea. Jini hata alijisumbui, ndio kwanza linamtumbulia macho Zara. Jini linamwona Zara anajitekenya tu na anaisumbua mahakama bure, hapa hatoki, ni lazima atafunwe. Mara pop, jini likayeyuka. Zara akaona hapa amepata upenyo wa kutoroka. Zara akaona nyata taratibu taratibu aondoke, lakini bila kujua kumbe jini lilienda kupeleka kiti lipo nyuma yake, tena lina mkuki. Hapa Zara hatoboi, jini likamkita na mkuki Zara. Zara shughuli yake imeishia hapa. Zara amekwenda na maji, jini likachomoa mkuki na kuanza kuulamba. Damu ni tamu balaa. La Zara likapita. Sasa kumepambazuka. Brian na Camila wanataka kutoka waende kwenye matembezi kufanya shopping, lakini kabla hawajatoka Brian akamua aje apite chumbani kwa Zara amsalimie, ajue alilalaje. Akishajua kama dada yake amemka vizuri ndipo waondoke. Brian akajitahidi sana kumuita Zara, Zara haitiki. Brian akaanza kuona mbona kama kuna shida, sio kawaida hata kidogo Zara mpaka muda huu awe amelala. Lakini Camila akamtoa hofu Brian kutokana na jana Zara alikuwa anapitia changamoto, alikuwa anaogopa huenda labda amepata usingizi karibu na asubuhi, wamuache kwa kuwa wanatoka wanarudi muda sio mrefu, wakirudi ndio waendelee kumwamsha. Basi sawa, Brian akaelewa, wakaondoka. Baada ya muda tunamwona huyu jamaa ambaye anadeliver mizigo amekuja hapa nyumbani kwa kina Camila. Baada ya kubisha hodi, anayetoka ni Rosemary. Kumbe haumwi, yuko fiti kabisa, tena ni pisikali. Huyu jamaa wa kudeliver anasema ameleta hapa mzigo wa Brian. Anajaribu sana kumpigia simu Brian, lakini Brian mwenyewe wala hapokei. Rose anasema Brian ni kaka yake wa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja, ametoka na yupo sehemu ambayo haina mtandao, lakini akamtaka huyu jamaa wa kudeliver ampe huo mzigo, atamfikishia muhusika. Basi jamaa wa kudeliver akampa mzigo Rose. Kwa nini Rose asianze kujilegeza, aanze kumpapasa huyu jamaa wa kudeliver? Jamaa wa kudeliver akampa kitabu cha kusaini Rosemary. Rose akasaini. Jamaa akataka kuondoka. Rose akamzuia huyu jamaa wa kudeliver na kumwomba aingie ndani amsaidie jambo fulani. Mwamba akaanza kuhisi huenda leo amejiokotea dodo, huenda huyu Rose atamtunuku mzigo. Jamaa akakubali kuingia ndani. Kweli jamaa akaingia mpaka ndani. Rose akamwomba huyu jamaa amsubiri kwanza hapa sebleni, aenda kuchukua kitu mara moja atarudi. Jamaa akaanza kumsubiri Rose huku anaangalia Ya huku na kule, jinsi nyumba ilivyokuwa kubwa na nzuri sana. Kumbe akiwa naangalia hayo, Rose yupo nyuma yake, yupo na ule mkuki aliomuua nao Zara. Rose akamchoma nao huyu jamaa kuba babake. Huyu demu ni mnyama. Rose akajichukulia vizuri nyama yake, akawa anaiburuza kuipeleka sehemu ya machinjio ili akajivinjari vizuri. Akiwa njiani, Rose akabadilika kibu, akavaa nguo zake za kazi. Cheki huyo kunguru wake wa pembeni. Tanzania bara na visiwani hayupo huyu mnyama. Baada ya muda, Brian na Camila ndio wamerudi nyumbani. Brian anashangaa mpaka muda huu inakuwaje Zara amelala. Brian akaona usintanie, acha niende kumwangalia mdogo wangu ana shida gani. Kuja kufungua mlango, hakuna mtu, lakini pia hata huku chooni nako ni bila bila. Brian akiwa anajiuliza asipate majibu, akashangaa kuona damu, na sio tu hapo kwenye shuka, hadi huko ukutani kuna vitone vya damu. Brian akaja kwa Camila kumwelezea wasiwasi wake juu ya alipo Zara, lakini Camila akamshusha pressure Brian. Brian akiwa anaongea na Camila akaona tena kitone kingine cha damu. Mama yangu! Brian akaanza kuhisi kuna shida ipo humo ndani ya nyumba. Kuangalia mbele, anakutana na mlango wenye alama za mikono yenye damu. Sasa Brian akaanza kuona ni bora aanze kutafuta chumba kimoja mpaka kingine, mpaka ajue Zara yuko wapi. Camila akaendelea kumtuliza Brian aache papara, watampata Zara. Camila anajua ukweli ni wapi alipo Zara. Brian akataka kuanza na kichumba chenye alama zenye mikono yenye damu, lakini Camila akamkataza Brian, usiingie kabisa katika hiko chumba. Brian akakaza fuvu, akafungua mlango, akaingia ndani. Jini Rose likaangalia nyuma, kuangalia ni nani huyo amekuja kuniharibia nikiwa najivinjari. Jini likarusha kisu. Huhu! Brian akakikwepa. Jini likapata hasira, huyu mbwa ni nani huyu amekuja kuniharibia huyu? Eti Brian akaja kwa Camila kutaka kumhadithia, wakati huyo anayehadithiwa ndo mnyama balaa. Camila akawa anamtuliza Brian aache pressure, doze doze, lakini Brian akawa anajaribu kumuonyesha Camila kile alichokiona katika kile chumba. Wakati Brian amegeuka nyuma, Camila akaita mkuki na mkuki ukaitika. Huu hapa. Camila akamkita nacho Brian. Camila akausukumiza mkuki mpaka ndani. Huyu mwanamke ana roho mbaya huyu. Halafu linacheka kwa dharau. Rose akaja kumalizia alichokianza Camila, akapima vizuri shingo. Rose akakikata kichwa cha Brian. Mungu wangu. Haya, baada ya siku kadhaa kupita, leo tunamuona tena Rose amerudi tena katika kile kiti cha walemavu. Camila akaja kwa dada yake na kumsia kwamba asiwe na pressure, mzigo mwingine unakuja hivi karibuni. Ikasikika hodi. Je, ni mwingine tayari ameshanasa kwenye mtego wao? Camila anakuja kufungua mlango. Cha kushangaza ni mapolisi wamekuja kusearch kila chumba, kila kona ya hii nyumba. Je, ni nini kitaenda kutokea? Tutakutana hapa hapa katika part 2 ya kazi yetu hii iitwayo Madada wa Damu, The Blood Sisters. Utaratibu ni ule ule, subscribe, like, lakini pia comment hapo chini utuambie umekipenda kipi haswa. Hii ni Evi Movies, tukutane katika sehemu ya pili. Asante.
Evi Movies.